Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya sensa wilaya Handeni ambaye pia ni mkuu wa wilaya hii Siriel Mchembe wakati akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo wilayani hapa.
Kuyatambua makundi maalum kama haya ya wanawake ambao mara nyingi wameachwa nyuma, ili tuweze kuwa na mipango mizuri ya kuwasaidia ili kufikia usawa wa kijinsia. Lakini tunao ndugu zetu wenye ulemavu, na wao pia kuwatambua ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo sensa, ile picha kubwa kabisa ni masuala mazima ya mipango ya maendeleo katika maeneo husika.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya pia amesema ushiriki wa wananchi katika sensa ya watu na makazi utatoa fursa za maendeleo kwa wananchi.
Tunajiandaa na zoezi kubwa la kitaifa la sensa. Handeni tusiposhiriki vizuri sensa, tusije tukalalamika pale tutakapokosa baadhi ya fursa za maendeleo, kwa sababu ukipunguza ina madhara na ukizidisha pia ina nini? Ina madhara. Kwa hiyo mtu atahesabiwa mara moja. Haya yote ni katika kutoa elimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Steven amesema wamejipanga kuongeza hamasa kwa wananchi kushiriki katika zoezi la sensa kwa kutumia vikundi mbalimbali ili kuongeza uelewa wa wananchi kufahamu umuhimu wa zoezi hilo.
Kupitia vikundi mbalimbali, kupitia watu hawa maarufu ambao umewaelekeza hapa, lakini kupitia michezo na kila kitu, ili tuanze kupeleka elimu hii ya watu kuhesabiwa, ili tutapofika tarehe za kufanya sensa, basi tayari wananchi wetu wawe wana uelewa mpana ili washiriki kwa 100%.
Tunawashauri watu wa jamii yote bila kuangalia dini, kabila, kitu chochote kile, tushiriki kwenye sensa ya makazi ili tuweze kuhesabiwa. Hii italeta faida sana kwa maendeleo, lakini pia hata kiuchumi.